Tunashughulika na habari ya dhambi. Amen. Jana tumejaribu kidogo kuelezea utendaji kazi wa dhambi ili tunapozielezea dhambi uziangalie dhambi kwenye mazingira yako. Uangalie dhambi kwenye environment yako, yani ile inayokuzunguka. Tulisema ukiangalia dhambi kwa mazingira ya wengine unaweza ukajiona uko salama. Amen. Ndio maana jana tulikuwa na kamsemo kanasema, mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo wakati yuko na tatizo, tukasema kule kutokujua kwamba na tatizo lile ndio tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Amen. Kwa hiyo tukasema wakati mwingine watu wanaishi katika dhambi kwa sababu mazingira wanayoishi hayawaonyeshi kama kitu wanachokifanya sio sawa. Tukasema shetani ni mjanja. Tulisema shetani ni kama mchina, anamfuata mtu kulingana na maisha yake. Vile ulivyo ndivyo shetani atakavyokufuata. Kwa hiyo tukasema uwe makini sana sana, kwa sababu unaweza kuishi katika dhambi usijue kwamba uko katika dhambi. Ndio maana jana nikawa naeleza kidogo tu kafalsafa ka dhambi, kila mtu na mazingira yake. Tukawa tunataja kila watu na dhambi zao. Tukasema mafundi nyumba wanajaribiwa na simenti na mbao na misumari. Lakini wale wanaopika vyakula hawa kwenye migahawa, sijajua huku mnaita nini. Kwetu tunaita mama ntilie, yani wale wanauza tu hoteli tudogodogo na vibanda, na wenyewe wanajaribiwa kwenye vyakula vyao. Anapika chakula kinabaki, haendi kutupa, kesho anakichemusha, kesho kutwa anakichemusha. Watu wanakula chakula wanatoka hapo matumbo yameharibika. Amewauzia viporo. Yeye anaona sawa tu. Lakini tukasema kama wewe ni mtakatifu utakuwa mkweli. Utawaambia customer, hapa niko na vyakula vya aina tatu. Kuna kile zimepita siku mbili, kuna kingine cha jana, kuna kingine cha leo. Kama wewe uko na konkosho, mnaita nini ile? Sisi tunaita nyongo. Ile kitu inaozesha chakula. Mnaita nini? Nyongo. Tukasema unawaambia customer wako, kama una nyongo ya bata ambayo inawezi kara cha siku mbili na ukawa salama, nauza na kujazia, naweka juu. Kama cha jana najaza kidogo, cha leo naweka flat. Sasa wewe leta tumbo lako linakubali chakula gani? Mtu mwenyewe aseme mimi nina nyongo ya bata, hata chakula cha siku mbili mi hakina shida. Lakini kuliko kuwadanganya watu kuambia ni fresh wakati kimeshinda siku mbili, watu wanatoka hapo matumbo yanauma. Alafu na wewe unasema majambazi siwapendi, wanaua watu kwa pisto, wakati na wewe unaua kwa viporo. Kila mmoja ni muuaji, ila unaua kutumia nini? Hujawahi kuwaona watu wanauza dawa za binadamu kwenye chemist? Zile dawa zina muda. Kuna wakati utasikia hizi zime expire na muda wake ukiisha zinatakiwa kutupwa, kwa sababu watu wakila hawatameza dawa, wanameza magonjwa. Lakini watu wanauza chemist hawatupi, anabadilisha tu kwenye makopo, lile ambalo lime expire anaweka kwenye ambalo liko update, anawauzia watu. Baadaye dawa ziwasaidie, zinawaongezea magonjwa, kumbe zilisha muda wake, na mtu yuko huru. Na yeye akisikia majambazi anasema siwapendi, wanaua watu.
Wakati na yeye anaua kupitia vidonge na madawa yaliyo expire. Wengine mnauza maduka, juisi zimeisha muda wake, bado umeziweka hapo. Unawauzia watu kwa sababu Waafrika wengi hatuna muda wa kuangalia date. Muulize jirani yako, ukinunua juisi unaangalia date. Wewe unakimbilia kutikisa tu na kumimina. Ndio maana angalia, hakuna miaka ambayo sukari imekuwa nyingi sana duniani kama miaka hii. Lakini zimesababishwa na nini? Kunywa majuisi yame-expire. Mpaka sukari ikaharibika, inakuja inaharibu, kuna kitu wanaita konkosho. Amen. Sasa eti pastor ndo anaangalia leo wakati amefika mpaka kanisani, eti ndo anataka kuangalia date ya maji anayokunywa. Wewe jinywe yake tu, neema ya Mungu yatosha. Amen. Lakini kuna watu wanajua, wanauza vitu madukani vimeisha muda wake, hawataki hasara, yuko tayari kuua ndugu zake, alafu ana amani na yuko kanisani. Ndio maana jana nikasema kuna vitu wakifanya wapagani ni sawa, lakini wakifanya watu walio kanisani inauma. Kwa sababu gani? Leo nataka nifundishe, tunaposema dhambi, dhambi ni nini? Jana nilikuwa nafundisha utendaji kazi wa dhambi kulingana na mazingira ya watu. Ndio maana tumetaja dhambi za watu mbalimbali. Amen. Jana tumegusa mafundi, tumegusa wachungaji, tumegusa Wakristo, tumegusa wakulima ambao dhambi yao iko kwenye mipaka. Wana majembe hayajakaa hivi, yamekaa hivi. Yaani mkao wa kukwangua kwa jirani, kukata eneo la jirani. Mwizi wa udongo. Alafu na yeye anawalaumu wale vijana wa kora wanaokwapua mapochi ya watu na simu, wakati na yeye anakwapua udongo. Yaani kukiwa na vikao vya wezi usikose, wewe ni memba. Wakati kila mwizi anajitambulisha, mi mwizi wa simu, mi mwizi wa mikoba, mi mwizi wa majumba, sema na mi mwizi wa udongo. Amen. Na wale wezi wa zaka na nyie msikose, kwa sababu na nyie ni memba wa majambazi, kwa sababu nyie mnamuibia Mungu direct. Amen. Sasa tukawa tunazungumza hayo mazingira. Haleluya. Tuliwagusa mpaka wale wasafiri kwamba dhambi yao iko kwenye fare. Kuna watu zamani walikuwa hapa Kenya mara nyingi mnalipa kwa lipa kwa simu. Mnalipa, alafu kuna watu walikuwa na revise. Yaani wanatuma, wanamuonyesha, alafu wanarudisha. Alafu anashuka anasema, hii Kenya uwe na akili, jambazi wewe, umeleta laana kwenye familia. Yaani watoto wa watu wanawahi asubuhi wakatafute fare ya tajiri, watafute na za kwao. Wewe unapanda basi la watu kutoka Joska mpaka Nairobi, una reverse nauli. Ha! Unajua kuna watu kimwangalia, yani kama shetani angekuwa na mwili physical, yani ni yeye kabisa. Huruma imekufa ndani yake. Amen. Ndio. Wengine wanakimbia na chenji za watu wa madukani. Akimzidishia kidogo anasema, ulitaka nipe chawa, anipe kitu gani? Anaondoka na chenji ya mtu. Wengine mtu akisahau kitu kimeenda. Dhambi inamfuata mtu kwenye nini? Environment yake, mahali unapoishi ndio unapaswa kuangalia utakatifu wako uwe hapo. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Sasa dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, unajua sijui kama kuna semina niliwahi kufundisha sikumtaja Kaini. Sikumbuki. Labda hiyo wiki iliyopita sijamtaja. Alipumzika. Unajua kwa nini Kaini hakosi kutajwa?
Kwa sababu Kaini anafiti kila dhambi. Unajua kuna watu wanafiti kila eneo. Kuna wengine mnasema huyu msalaba wake ni hii. Kuna watu wengine dhambi nayo wasumbua ni umalaya tu, ndio unaomtesa. Hivi vitu vingine mwaminifu, lakini asione wanawake. Ana tamaa kama ya Sulemani. Sulemani wa Biblia alikuwa jamaa mwenye hekima nyingi sana, mpaka watu walikuwa wanatoka mataifa mengine kwenda kupata yani hekima zake. Lakini kilichokuwa kinamsumbua Sulemani, umalaya, tamaa. Yaani watu wanaenda kupata busara zake, wakaulize maswali wajibiwe. Kama ni wanawake anapita nao. Unakumbuka kuna kamama kalitoka wapi hapo? Ethiopia wapi hapo? Kakaenda kakapate hekima, kakaulizie vitu mbalimbali, akapita nako. Kakarudi kamebeba mzigo. Mpaka leo kuna mbegu ya Wayahudi Ethiopia. Sulemani alikuwa hatari. Hatari. Alioa wanawake wangapi? 700. Na uto twingine uto twa kumpepea pepea 300. Jumla 1000. Kuna tamaa zingine zinavuka viwango. Kwa hiyo pamoja na hekima yake, kwa hiyo na yeye area hiyo ndio ilikuwa udhaifu wake. Kuna watu wengine udhaifu wao ni uongo. Yaani ni muongo, yaani asipoongopa halali. Muongo. Hata unapomsikiliza, unamsikiliza na masikio mawili. Kweli au? Maana huyu haaminiki. Unaweza ukamuuliza, wewe uko Nairobi? Anasema uko wapi? Anasema hapo ndio naingia. Naingia Nairobi, lakini anapita Joska. Muongo. Ndio dhambi yake. Kuna watu wengine umbea. Mnaelewa umbea? Umbea, mbea ni mtu gani? Mbea, unajua mbea na muongo ni watu wawili tofauti. Muongo ni mtu anaye create vitu ambavyo havipo kuaminisha watu kitu ambacho hakipo. Huyo ndio liar, ndio muongo. Lakini mbea anaongea ukweli asiyotumwa. Yaani anachokisema ni kweli, lakini hajatumwa. Amen. Akienda kumwambia mtu, we umemwona mume wako? Yuko na mtu kule. Anachoongea ni kweli, yuko na mtu, lakini katumwa. Kwa hiyo anakuambia, unaenda, mnagombana, mnafanya nini, yeye yuko tu anafurahi. Yaani ni mtu anayepeleka taarifa asiyotumwa. Yuko tayari atumie credit kuwapigia watu wa Mbeya. Kwa ni watu wanaozitafuta taarifa ili wazisambaze. Amen. Kwa hiyo Kaini alikuwa na fiti kila eneo la dhambi. Ukitaja wauaji, Kaini. Ukitaja watu wenye wivu, Kaini. Ukitaja watu wenye kiburi, Kaini. Yaani Kaini anafiti. Ndio maana ukipangwa kuhubiri mahali na hukujiandaa vizuri, usipate shida. We msome Kaini, anakupa ujumbe. Usipate tabu usikutafuta kina Samueli, sijui kina Daudi, sijui kina Goliati, sijui kina sijui Kanani, sijui nani. Au wengine utasumbuka bure kutafuta mahistoria, sijui nini. Unateseka nini? Yuko mtu amebeba mahubiri yote. Kwa sababu ukitaka kufundisha wachoyo wa sadaka, Kaini. Ukitaka kufundisha watu wasioheshimu ibada, Kaini. Ukitaka kufundisha watu wenye roho mbaya, Kaini. Sasa wanafiki, Kaini. Sasa unateseka nini kama hujajiandaa? Unamsoma nani? Kaini. Unasema leo namuelezea watu wanafiki kama Kaini. Watu ambao hawa nini kama Kaini. Kwa ndio maana huyu jamaa anahubiriwa sana kwa sababu ya tabia zake.
Amen. Sasa mlango ule wa 4 kitabu kile cha Mwanzo, nataka nieleze dhambi ni nini. Ukisoma labda tuanzie ule mstari wa 5. Lakini kama unaandika andika toka mstari wa kwanza mpaka 15. Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 4. Unaweza ukaandika hapo kutoka verse 1 up to hiyo 15, 15 hapo. Mstari ule wa 5 nianzie hapo kwa sababu nataka kufika kwenye kile ambacho nataka nifundishe, dhambi ni nini. Anasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hautapata kibali. Sasa sikiliza hapo. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa ufanyeje? Uishinde. Lakini Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Abeli nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Yuko wapi Abeli ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Uko kwingine utamalizia. Point yangu ambayo hapa nataka kusema, dhambi ni nini? Unajua kila nikimuelezea Kaini napendaga watu wamuelewe Kaini kama Kaini. Niliwahi kusema siku moja, nikasema wakati fulani tunamlaumu Kaini, lakini wakati mwingine napata huruma, naamua kumtetea kidogo. Mimi ndio mtetezi wa Kaini duniani. Sijui kama kuna mtu aliwahi kumtetea Kaini. Mimi mahubiri yangu ni ya shida kidogo. Siku moja niliandaa somo kumtetea Yuda Iskarioti. Na bahati mbaya siku ile walikuwepo wa mission walioleta kanisa kule kwetu. Waliponisikiliza wakasema, "He? What? Topic inasema nini?" Nikasema mazuri ya Yuda. Wakasema hivi, Yuda na mazuri? Yuda. Unajua shida, kuna watu yani wakimuona mtu mbaya hawana muda kutafuta mazuri yake, wanafuta mpaka mema yake, hawaangalii upande wa pili. Kwa mfano hii ngoja niiache hii kwa sababu nitawavuruga vichwa. Oh. Lakini kwa sababu naongea na Wakenya hawana shida, vichwa vilishavurugika zamani. Kwa hiyo kuogopa kuvuruga kichwa cha Mkenya unajisumbua tu, kilishavurugika tayari. Kwa hiyo hiyo sina shida nao. Nitaka kusema hili jambo ambalo sio zuri. Yaani point yangu ni kwamba hakuna ubaya usio na uzuri angalau kidogo. Sasa nitaka kusema hivi, msinikasirikie, lakini hii sizungumzi mambo ya kiroho, ni ya kimwili. Na hata tukimaliza hii semina usishike haya, yache hapa hapa, kwa sababu hayaendi kukusaidia, ila tunataka kichwa chako kifikiri. Wangapi wanapenda watu wezi? Mwizi, thief. Wangapi wanawapenda? Wangapi wangetamani kabisa wafutwe duniani wasiwepo? Yaani kusiwe na wezi. Ndio, kwa sababu ni watu wabaya. Turudi.
Kama wezi wasinge kuwepo, kuna watu wasingekuwa na kazi. Yaani kuna watu wana survive kwa sababu ya wezi. Ndio maana kuna watu ni maaskari magerezani, sijui wengine wako vituo vya polisi, sijui wako wapi, wanashughulika na wezi. Lakini kuna maduka yamefunguliwa yanashughulika na wezi tu. Mwai kuyaona maduka yanauza machuma. Unafikiri machuma yale ni ya kuweka kwa kwenye nini? Kumzuia nani? Sasa unamzuia mwizi kwa kununua nini? Chuma. Muuza chuma, wezi wakiisha, biashara imefanyaje? Hata ukiangalia kanisa lenu, asilimia kubwa mmeshughulikia mwizi. Ile milango ya machuma aliyetengeneza alipata hela, lakini mnashughulika na nani? Mwizi. Haya madirisha yote mmefunga, utafikiri jela, inakuwa kama prison. Kwani Wakristo wako wanatorokaga hapa mpaka umewafungia machuma? Lakini machuma yote hayo yanashughulika na nani? Mwizi. Kwa hiyo aliyetengeneza madirisha hakupata hela. Advantage aliyopata ni kwa sababu ya kwa mwizi ni mbaya, ila ametoa ajira. Kuna watu wanalinda hapa, si ndio? Si wanalipwa? Si mnawalipa? Lakini wanalinda, wanamlinda, wanamzuia nani? Lakini kwa kuwepo mwizi, kuna mtu kapata ajira, anasomesha watoto, anasomesha nini? Sasa mkiombea waizi wote wasiwepo, manake walinzi hawana kazi. Haya msiyashike, sio ya kiroho. Lakini maana yangu ni kwamba hakuna mtu mbaya mbaya kabisa ambaye huwezi kujifunza kupitia kwake. Kuna kitu pamoja na ubaya wake, ila inategemea wewe akili yako inatafasiri nini, inaangalia upande gani. Watu wanamchukia Yuda, lakini tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Yaani kifo cha Yesu msalabani sisi tumefanyaje? Aliyesababisha Yesu akamatwe ni nani? Yuda. Ndio Yesu akakamatwa, ndio akaenda msalabani, ndio kwa kupigwa kwake sisi tume. Kwa hiyo aliyesaidia Yesu aende pale ni nani? Kila kitu unaweza ukajifunza ukiamua kujifunza. Ila ukiamua kuchukia mtu jumla, hakuna mazuri hata kidogo utakayoyaona. Ndio maana kuna watu wanamchukia mwanasiasa fulani, sio kwamba yule mwanasiasa hana uzuri wowote, hapana, ana mazuri mengi, ila kwa sababu ndani yake tayari amesha mchukia. Kumbe mtu anaamua kumchukia Mgogo kwa sababu tu kuna kafundisho fulani hakukaelewa. Mazuri yote nayofundisha hashiki. Asema huyu hovyo kabisa, aliwahi kusema hivi na hivi, yaani hapati. Sasa ngoja nimtetee kidogo Kaini kabla sijamsema. Kaini tunamlaumu kwamba alikuwa mtu wa hovyo, lakini tuulizane maswali. Aliyefanya Kaini awe vile ni nani? Biblia inasema Adamu na Eva walifanya nini kule bustani? Walikula, alafu Mungu akafanyaje? Akawafukuza. Utukufu wa Mungu kwa umefanyaje? Umeondoka. Wamekuwa Ikabodi, si ndio? Hawana utukufu wa Mungu. Alafu kutoka kutokuwa na utukufu wa Mungu wanakutana, anazaliwa Kaini. Yaani mbegu isiyo na utukufu na isiyo na utukufu zinaungana, zinazaa kiumbe. Iki kiumbe ulitegemea kiwe cha aina gani? Eh? Hamjanielewa. Baba amelewa, mama amelewa, wanakutana, wanazaa mtoto. Aka katoto Unategemea katapenda juisi kuliko pombe? Unategemea katoto haka katapenda nini? Umewahi kujiuliza kwa nini kuna watu ni walevi, lakini ukifuatilia ulevi wao ni generation? Yaani babu yake alikuwa mlevi, akamzaa baba mlevi, baba kazaa mtoto mlevi, na yeye anazaa tutoto tulevi, na bahati mbaya mlevi akaoa kamama kalevi. Hivi unategemea hicho kizazi kitakuache? Ndio maana kuna watu tunahubiri ulevi ni mbaya, na wako na hapa, lakini wanakunywa kisiri. Anasema yani nashindwa. Yaani sisi ulevi ni ukoo. Kwa sababu damu iliyofanya azaliwe ina elementi za nini? Za ulevi. Hujawahi kuona mtu babu yake alikuwa maraya maraya, anashikwa shikwa na wake za watu, analipa, anafanya nini, ameoa wanawake wengi, akamzaa naye mtoto baba maraya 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 maraya, na yeye akamzaa kijana maraya maraya maraya. Yaani unakuta yani umaraya umetoka babu, baba, mtoto, mtoto tuna. Ndio maana tunaambia ukiokoka unakata ile generation, unakata ule mnyororo, unaanzisha familia mpya. Ndio maana tunasema mtu akizaliwa amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanyaje? Kuna tu dhambi ambacho tuna connection. Sijui kama mmefuatilia. Kuna tu dhambi tuna connection kutoka tunafuata. Sasa Kaini amezaliwa kipindi ambacho Adam na Eva hawana mahusiano na Mungu, wamefukuzwa. Alafu kutoka kufukuzwa ndio wanazaa Kaini. Mnategemea Kaini angekuwa na tabia gani? Sometime usimhukumu mtu, muangalie background yake. Hebu niangalie niambie wewe ambaye nyumbani kwako huna maombi, huna ibada, watoto wako hata hamfanyi na maombi, hamfundishani neno. Yaani nyie ni maombi yenu ni chakula, kula, kulala nini. Tutoto hatuendi kanisa, una amani tu. Vitoto haviji maombi, una amani tu. Yaani unatuzalishia wapagani kwenye familia yako. Unategemea hao watoto watakuwa watoto wa aina gani? Watoto hawaendi mafunzo ya Sunday school ya watoto, hawaendi sijui nini, hawaji kanisa. Unawaaga tu nyumbani, unawacha wanaangalia katuni za hi ha za Kichina tu hi ha hi. Kama watoto wanalelewa na mikanda ya Kichina ya karate, judo, ka hi he hi. Unategemea huko mitaani umetuzalishia kizazi gani? Tutoto hatutaki ibada na wewe huna habari, una bageni na tutoto.
Leo mnaenda ibada, hamwe hatuendi. Oh, mubaki.
Jumapili nakuja
leo, mimi sijisikii. Sawa.
Hivi unategemea hicho kizazi kitakuwaje? Kitakuwaje hicho kizazi? Na unawakazania sana kwenda shule. Hiyo wanaenda kwa fimbo, kwa kuforce, lakini sio kanisa. Kwa nini? Unajua siku moja nikasema, kama ungejua umuhimu wa watoto wako kuwa na Mungu kwenye maisha yao, kama hatutaki kwenda shule, wakati mwingine ulitakiwa upigie simu polisi. Jamani, naomba niko na wahalifu hapa, mtalipa mafuta ya nani, ya gari. Polisi wanafika hapo. Wahalifu gani? Hawa wawili hawa. Hawa, funga. Tunawapeleka wapi? Sio kituoni, kanisani. Ha, ambia ndio. Yaani mtu wa kurekebisha tabia zao hayuko kituoni, yuko kanisani. Gari la polisi ile wo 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 linaleta watoto hawataki kanisa. Wakifika hapo naambia muwasimamie na mitutu ya bunduki mpaka wasikie neno, mpaka ibada ishe. Alafu mwarudishe nyumbani, mimi nalipa mafuta na posho yenu. Unafikiri ukiwapeleka mara mbili kuna siku watakosa kanisa? Kwa sababu wanajua tusipoenda polisi hawa wanaenda kanisa by force by nini? Biblia inasema watu wengine wanyakueni kama vile unawanyakua kwenye moto.
Lakini leo tumeacha watoto wetu hawataki ibada, hawataki nini. Ndio maana unakuta tutoto twa Wakristo tumaraya maraya, tunatafuna ile mchicha ya Kenya, sukuma ya Kenya. Mnaifahamu mchicha ya Kenya? Sukuma ya Kenya. Katoto yani kako tu kama mbuzi tu. Sijasema mimi. Mimi sijasema. Hiyo ya miraa ni nyie. Mimi nimesema mchicha ya Kenya. Lakini unakuta utoto ni twa Wakristo. Kwa sababu gani? Walizembea kupeleka watoto kanisani. Ni vile sasa sheria hairuhusu, lakini sheria ingekuwa inaruhusu, hata mume wako kama hataki kanisa, ita polisi. Ni vile sheria hairuhusu, watu wa haki za binadamu wako hapa watatukamata. Lakini kama sheria ingeturuhusu, baba na mama hawataki kwenda, unaita magari mawili, ambulance na polisi, zinafika hapo, kamata hao watu, leta kanisa, funga kwenye nguzo moja ya kanisa na pingu, wakae wasikie ibada mpaka mwisho, fungulia, rudisha nyumbani. Kwa sababu nawaambia, kama mume wangu hataki kanisa, anajiandaa kuwa nani kama sio kujiandaa kuwa Kaini? Na akiwa Kaini, usalama wangu uko wapi? Hivi Abeli angejua tabia ya Kaini, amekaa karibu na muuaji, Abeli angefanyaje? Si angechukua tahadhari? Leo anadanganywa, twende uwandani, sawa, anafikiri ni kaka yake wa kawaida, kumbe ndani kuna roho ya nini? Lakini dhambi ni nini? Dhambi ni kutokutii maagizo ya nani? Ya Mungu. Ni kutokutii maonyo, ni kutokutii mashauri ya Mungu, ni kutokutii kile Mungu anachokisema. Hizi ambazo sisi tunaita dhambi ni matokeo ya kutokutii. Dhambi yenyewe ni kutokutii. Ndio maana tunawaambiaga watu wengine kwa lugha rahisi kwamba dhambi ya kwanza ni kumkataa Yesu asiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio dhambi ya kwanza. Haya yote ya ulevi, umalaya, nini ni matokeo ya dhambi. Yaani ukiona mtu amelewa, mtu amezini, mtu amefanya, ni matokeo. Lakini dhambi yenyewe ni kukataa Yesu asiwe mtawala wa maisha yake. Kwa sababu Yesu akiyatawala maisha yako ndiye atakugaidi, hiki usifanye, hiki ufanye, hiki usifanye, hiki ufanye. Sasa mpaka mtu anafanya amekosa huyo mtawala.